Hebu toa kitambi chako hapa kama hema la watalii.
Kenyan people. There is a Tanzania people. There is a neighbor.
What?
When your country is next.
And went and reported that the president of Tanzania has payment.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo.
Ruto amefilisisha shetani.
Kenya has done it again. Oh. Yo, yo, yo. Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 yo. Kenya has done it again. Oh. I am here to remind you, Kenya has done it again.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui... Ah, le monde part en couille.
Marehemu mwenyewe amekelekwa, haongei tu, alafu mnamuaisha muaisha tena atenda kusemea wapi siku ya kiyama au hatuziki mpaka ugomvi uishe.
I think you have malaria.
Kwani shida iko wapi? Haiwezekani mnywe pombe zote. Nimefata jeneza kurudi kreti nalia machozi ya chuma. Mnajua mimi bila kunywa nakuwa na uchungu kiasi gani na marehemu? Iya ni Yombo mtu mzima na akili zako timamu unabishana kumbe kisa pombe. Hivyo wajielewa kweli? Si ukanunue ukanywe huko baa jamani. Eti nunue ukanywe baa, nimefiwa baa. Mnajua utamu wa kunywa bia huku na mwangalia marehemu alivyopendeza.
Jamani, muda unaenda. Tunazika saa ngapi?
Alfajiri unauliza hapa una undugu? Hebu toa kitambi chako hapa kama hema la watalii.
This life, no balance.
Kumekucha, kumekucha.
Information reaching me right now is that the people of Kenya have hacked into the Twitter account of the Tanzania police. Hey! They hacked into the account. And it's not just that they hacked into the account. They hacked into the Tanzania police account and went and reported that the president of Tanzania has payment.
Jesus!
Jesus. Hey! Fear who no fear Kenya. Fear who no fear Kenya. What have you done? What can't you do? Nothing impossible. Nothing impossible, Kenya. What can't you do? What won't you do? Nothing impossible with Kenya.
What is the meaning of this?
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
Yaani unajua kuna muda wa Kenya wanajisahau, wanatuona kama vile sisi ni maadui. Jamani, sisi ni Watanzania jamani. Wakenya wa Kenya, sisi ni Watanzania. Tayari huko wamesha haki akaunti ya jeshi la polisi tayari. Jamani, mmeshindwa kuhaki hata akaunti ya nini? Mmedili kwanza na polisi kwanza, Kwa maana wenyewe ndo watawashika, mmewahaki.
Simbo. Simbo. Simbo.
Hawaogopi hawa watu nani? Hata tujitambulishe upya. Sisi ni Watanzania, majirani zenu. Yaani ikitoka nchi yenu inakuja nchi yetu.
It's about to go down.
Sisi Labda tutumie Kiingereza kwa sababu ni lugha yenu.
Continue. Tulia.
Kenyan people. There is a Tanzania people. There is a neighbor.
What?
When your country is next is my is country is. Tuachieni akaunti yetu ya mapolisi sasa.
Hello.
Tujishushe jamani. Tayari wameshachukua akaunti ya polisi, wanayo wenyewe. Tunaonyesha kwamba tukiendelea kuongea ongea watakuja na mengine. Tunawaomba radhi jamani. Sisi ni majirani zenu wapendwa wa Tanzania. Siku hata mnishaga hata tusahau hata kwenye ratiba zenu. Sisi ni Watanzania.
Ruto amefilisisha shetani.
Bwana Ruto kongole, wewe ni mwanaume. Kama unaweza lamba shetani ashindwe bili ya kulipa rent, wewe ni Mungu wa pili hii Kenya, Ruto. Automatically sisi tunataka tuombe Mungu tuapishe Ruto akuwe Mungu hapa Kenya.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook na redio inawaka moto. Hata sijui Wakenya walifanyiwa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapa West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza tusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima. Hii kimbelembele yetu ya Kenya na freedom na demokrasia tuko nayo. Fanyeni tu hapa, lakini msidhani msapeleka hapa kwingine hapa nje. So hii kelele yote mnapiga, kwanza hawa watu walihurumia tu kwa sababu ni marafiki yetu. Ingekuwa tu hawatujui, hiyo ujuaji mko nayo.
And I've decided that I want to die.
Sasa mnajifanya ati mnataka kwenda kufanya kesi Tanzania. Si umemaliza kesi kwa hapa hii makoti yetu hapa. Tumsaidie watu wenye wajiwezi wamezama huko kwa mapriso.
Quiet, please.
Wamezama huko, hakuna mtu anafanyia kesi huko kotini hapa. So mjitolee mfanye free.
No need to shout.
Hii kimbelembele hii muache tafadhali. Na I wish mngekuwa mnajua demokrasia yetu ndio yani mko na demokrasia, mko na freedom ya kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Wakikuja next time, make sure wamekula maragwe. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa. Haisu sawa tu.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible.
Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.